CAF kuitajirisha Simba. Uongozi wa Simba upo katika majadiliano na wadhamini wao wakuu, kampuni ya M-Bet, ikiwa ni kabla ya kumtambulisha mdhamini wao mpya wa michuano ya Afrika inayosimamiwa na Shirikisho la Soka Afrika CAF, ambaye atakayekaa kifuani kwenye mechi zao hizo. Simba inatarajiwa kucheza hatua makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika ambao wamepangwa kuwatumia wadhamini wengine tofauti na M-Bet ambao hawaruhusiwi kuwatumia. Hiyo ni kutokana na sheria za CAF kuzuia kumtumia mdhamini wa michezo kubashiri matokeo katika hatua hiyo makundi. Akizungumza, mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu alisema lengo la kufanya mazungumzo na M-Bet ni kuhofia kuingia katika mgogoro kama walivyoingia wenzao Yanga na wadhamini wao wakuu. Aliongeza kuwa hadi kufikia wiki ijayo watafikia mwafaka mzuri na M-Bet na kumtangaza mdhamini mwingine katika michuano ya CAF. Simba ni klabu, hivyo hatutaki kuingia katika migogoro na wadhamini wetu wakuu M-Bet, hivyo tutaheshimu mkataba tulioingia nao. Tupo katika majadiliano na wadhamini wetu na tumepeleka CAF, na wiki ijayo tutatangaza mdhamini wa michuano hii mikubwa Afrika. Mdhamini huyu atatupatia udhamini mkubwa utakaoendana na hadhi ya timu yetu ya Simba. Mdhamini huyu atakaa kifuani. Tunaamini hata wenzetu wenye mgogoro wanaweza kukaa mezani wakaelewana. Haya mambo yanajadilika, alisema Mangungu.